Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza.
Hujambo mwanamichezo mwenzangu, karibu na hii ni J&R Mtita TV. Hii ni news update, taarifa za soka mbalimbali zinazojiri haswa katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Mimi ni Furaha Memosa. Klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa inatarajiwa kucheza mchezo wake wa ligi kuu ya soka ya NBC Premier League dhidi ya Dodoma Jiji ambao itaenda kuchezeka kule uwanja wa Liti Singida, ambapo klabu hiyo miamba hiyo itavaana na dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini taarifa za kusikitisha kidogo kwa mashabiki wa Yanga ambapo watakosekana baadhi ya nyota wao wakali na wakutegemewa katika michezo hii au katika timu hiyo ya Yanga. Nyota hao wakiwemo golikipa namba 1 wa klabu hiyo Djigui Diarra ambaye yeye yupo katika majukumu yake ya kitaifa katika timu yake ya taifa ya Mali. Pia atakosekana kiungo muhimu na tegemezi katika klabu ya Yanga, si mwingine ni Yannick Litombo Bangala ambaye yeye anatumikia adhabu ya kadi tatu za njano. Kadi yake ya tatu aliipata juzi kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars ambapo Yanga walipata ushindi wa mabao 4-1 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Pia Yanga itamkosa winga wake machachari Bernard Morrison BMW3 au wengine wanapenda kumuita Superman. Yeye Bernard ana matatizo ya kifamilia, hivyo basi ameenda nyumbani kwao kusolve matatizo hayo, na kwenye mchezo huo wa Dodoma Jiji Bernard hatakuwepo. Pia Yanga watamkosa huduma ya winga mwingine mzawa huyu Farid Musa Malik ambaye naye hivi sasa ana matatizo ya kifamilia kusababisha kwamba hatakuwepo katika mchezo huu muhimu dhidi ya Dodoma Jiji. Sisahau Dodoma Jiji ni moja kati ya timu tatu ambazo ziko mwishoni mule mwa mkia wa ligi kuu ya soka NBC, ambapo lakini Yanga wao wakiwa nafasi ya pili wakiwa na akiba ya michezo miwili. Hivyo unaweza kuona ni mchezo mgumu kiasi gani, kwa sababu Yanga anahitaji kuongoza ligi na huku Dodoma Jiji yeye akihitaji kujinasua kutoka kwenye nafasi tatu za mwisho. Pia itamkosa Harriet Ebeneza Makambo ambaye yeye bado anauguza jeraha lake la kidole cha mguu alichoumia hivi siku hizi za karibuni. Pia Yanga itamkosa Gael Bigirimana ambaye huyu ni mchezaji ama ni kiungo kutoka timu ya taifa ya Burundi, ambapo naye pia ameitwa katika timu ya taifa ya Burundi kwenda kucheza katika michezo ya kirafiki kama inavyodai kalenda ya FIFA. Na la muhimu kabisa na la mwisho, Yanga itakosa huduma ya Stephane Aziz Ki ambaye huyu ni mchezaji kutoka timu ya taifa ya Burkina Faso pale mjini Ouagadougou, ambaye yeye ameenda kuitumikia timu yake ya taifa. Lakini pia usisahau Stephane Aziz Ki yeye alipewa adhabu na bodi ya ligi mara baada ya kufanya kosa la kutowasalimia wachezaji wenzie kwenye siku ya mechi ya Simba na Yanga. Hivyo basi kwenye mechi hii ya Dodoma Jiji pia hato kuwepo Aziz Ki. Hivyo unaweza kuona ni namna gani au ni vipi Yanga itakosa wachezaji wake muhimu. Na usisahau kule Dodoma Jiji kuna watu hatari kama kina Karihe, Collins Opale ambao wao wako tayari kuifunga Yanga ili kuinasua klabu yao ili itoke mkiani. Usisahau pia Dodoma Jiji wanacheza mpira wanasema pila zabibu, pila kali. Hivyo basi wanaisubiria Yanga katika uwanja wa Liti huko Singida ili kuhakikisha gemu hiyo inaendelea. Sahau Yanga ipo nafasi ya pili ikiwa imebakisha ina viporo karibia vya mechi mbili akiwa na pointi 26 mkononi, ambapo Simba yeye ndo anamuongoza mtani wake kwa tofauti ya pointi moja tu akifuatiwa na Azam. Azam ana kibarua kikubwa kule katika mkoa wa Lindi ambapo anaenda kucheza na Namungo. Unaweza kuona ni kibarua kikubwa kiasi gani, kwani Namungo si timu ya kubeza. Ulikuwa na mimi Furaha Mimosa na Hii ni J&R Mtita Updates, tukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante na endelea kuwa nasi. Tufuatilie Instagram @JRMtitatv, YouTube J&R Mtita TV, Facebook, Twitter pamoja na TikTok ili uweze kuwa mwanafamilia yetu. Asante na nikutakie weekend njema.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.